Katika masuala ya siasa ni kwamba mji wa Nakuru leo ulikuwa mwenyeji wa vuguvugu la Tuko Kadi. Kampeni hii imekuwa ikipata umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii na kusambaa kote nchini, huku nia yake ikiwa ni kuhamasisha vijana kujitokeza kunradhi, kujisajili kwa wingi kwa wapiga kura. Leo katika kaunti ya Nakuru, vijana wamejitokeza katika vituo mbalimbali, huku waandalizi wa vuguvugu hilo la Tuko Kadi wakiendelea na harakati yao ya kuwarai vijana kujitokeza kwa wingi katika vituo vya kusajili kura.
Tumekuwa Nairobi, tumekuwa Kirinyaga na tumekuwa eneo mingi, lakini hatujakuwa Nakuru. Hili ni kusema kuwa Tuko Kadi ama vuguvugu la Tuko Kadi si la Nairobi. Sasa hii tuko Kadi mashinani, tuko Nakuru. Tukitoka Nakuru tutaenda kwingine. Na kila mahali ambapo tunaenda tunataka vijana wajitokeze kama wapiga kura, vijana wajitokeze, maana siku zao za usoni litaamuliwa ama zinategemea kura ambazo watapiga mwaka ujao.
Vijana walikuwa wamepewa kuna kitu apathy, kuambiwa hata mkipiga kura itawasaidia. Watu walienda kwa streets wakauliwa, na watu wengi walikuwa wanatafuta bullet revolution. So many people did not believe in democratic way of expressing themselves. So sasa ndio kwa maana tuko hapa kuactivate so that we know we will only have a new generation of voters of leaders when we have a new generation of voters, and the youth and the young people are in the center of this.
Huwa tunasema walemavu lazima pia wachukue kura, ni lazima. Tuko milioni mingi hapa hii Kenya, na tunasema ya kwamba hata kama sisi ni walemavu, kura zetu hazina ulemavu, so why not include us? And that's what niliwaambia Tuko Kadi group movement, and walitupokea sana. Tuko hapa pia walemavu ambao tunachukua kura na wataendelea kufanya hivyo across the country.